Siku moja nilipigiwa simu, ilikuwa simu ya mwaliko kwamba Jumapili tutamshukuru Mungu kwa sadaka ya pekee, uje uimbe kanisani kwetu. Muda ulipofika, wimbo ukaimbwa, wao wakaja mbele, wamemtanguliza kijana na binti moja. Msemaji wao akaanza kutoa hotuba fupi kabla sadaka haijatolewa. Oh, Mungu, nakushukuru sana kwa kumponya binti yangu aliyeugua kichaa. Pia nakushukuru kwa sababu kijana huyu alionyesha upendo wa ajabu. Nilipomwambia achana na mwanangu hakufai tena, yeye alijibu, nimempenda ntaoa hivyo hivyo. Sijawahi ona upendo kama huo, sijawahi ona upendo kama huo. Upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida, huthibitika wakati wa shida. Upendo huthibitika kwa matendo kuliko kwa wingi wa maneno. Daima upendo una sura mbili, japo wengi wanaijua moja. Wakati wana faraja na nyimbo na zawadi kedekede, wanaridhishwa na upendo huo. Ila upendo una kipimo chake wakati wa shida, wa raha na wakati wa magonjwa. Wakati ambapo waona tabia, kasoro na mapungufu, hapo ndipo upendo upimwa. Yule anayeweza kusimama na wewe wakati wengine kikawaida wangekukimbia, tena awezaye kukufichia aibu wakati wengine kikawaida wangekutangaza. Yule ambaye hapendi kuona unaharibikiwa, hata mkikosana hapendi kuona unateseka, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli, huyo ndiye mwenye upendo wa kweli. Upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida. Oh, huthibitika wakati wa shida. Upendo haumo katika maneno, unaonekana kwa matendo, hauonekani kwenye raha, huthibitika wakati wa shida.